Ebana, inakuwaje mwanada Info 24? Tuendelee kuburudika na mastori yetu yote ya town ambayo unayapata hapa kupitia channel yako pendwa. Sasa watu bwana wamempa pongezi kubwa sana Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya kwenye show yake ya Wasafi Festival Ruangwa. Mmoja kati ya ubunifu mkubwa sana ambao amefanya Rayvanny ni namna ambavyo kuingia na stage tofauti. Ameingia na gari fulani lori hivi, kwenye bodi kule ikaekwa nyumba fulani hivi asili asili, lakini akawa ametokea mwanadada fulani ndani ya kile kijumba, yani video fulani kama kijijini fulani hivi, kama umeona namna ambavyo seti imetengenezwa. Sasa hii imempa heshima kubwa sana Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya Ruangwa, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo watu walikuwa wanaimba ile nyimbo yake, ile nyimbo ambayo ameimba na Zuchu, namna ambavyo watu walikuwa wanaitikia, yani uwanja mzima ilikuwa ifika kipindi ikabidi mziki kwanza uzimwe, alafu mashabiki wakawa wanaimba wenyewe ile ngoma yote. Yani Rayvanny mwenyewe mpaka kaa yupo surprise, yani hakutegemea kile ambacho kimetokea Ruangwa. Lakini sasa tunasema safari moja huanzisha safari nyingine. Kwenye show ya kwanza ya Wasafi Festival pale Mtwara, ndani ya uwanja wa Nangwanda sijaona, Rayvanny alitengeneza set yake, alitengeneza stage yake ya peke yake, akafanya seti moja kali sana, lakini cha ajabu haikustua, yani ikaonekana ni ya kawaida tu, unajua. Amefanya kitu kikubwa lakini dakika ya mwisho kikapokelewa kawaida. Lakini hiki ambacho amekifanya Ruangwa hakikuwa kikubwa hivyo, lakini namna ambavyo seti imetengenezwa, namna ambavyo amevaa imewavutia watu wengi sana. Na hii sasa ikaenda mbali zaidi, watu kwanza kama kumpiga madongo Diamond, namna ambavyo ameingia kwenye stage na ubunifu wake wa kuingia na jeneza. Diamond ameingia na seti yake ya jeneza, ametokea kwenye jeneza na watu wamevaa mavazi fulani hivi ya kutishatisha na nini, lakini pia Diamond alikuwa amevaa zile nguo ambazo zinaonyesha full skeleton, ya fuvu. Lakini Rayvanny katika show ya Ruangwa ndo msanii ambaye wa Bongo Flava amefanya vizuri kushinda wote, hata kumshinda huyo Diamond Platnumz. Sasa pressure ni kubwa kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu anaona wazi kabisa Rayvanny speed ambayo anakuja nayo, inawezekana huko mbele kwenye Wasafi Festival Diamond akafunikwa zaidi. Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kupanda kwenye stage akiwa na vitu vya tofauti. Yaani Diamond hapendagi kufanya kitu cha kawaida. Yaani yeye anapenda akifanya show yake iwe ya tofauti kushinda wasanii wengine wote. Lakini kwa speed ambayo anakuja nayo Chui, inabidi Diamond Platnumz ajipange. Sasa hatujui nini ambacho kinakwenda kutokea pande za Songea weekend hii kwenye Wasafi Festival. Tusubirie tuone Rayvanny anakwenda kujiandaa na nini na Diamond Platnumz, kwa sababu ameshaona kwamba Rayvanny amepanga kumfunika na kumchana kwenye stage. Kwa hiyo kile ambacho kitatokea weekend hii pande za Songea kwenye Wasafi Festival ni balaa. Cha msingi tuangalie nini ambacho kinakwenda kutokea. Mimi nikusisitize tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi pale tunapokuwekea. Asante.